Niwahakikishie kwamba mimi ni msaidizi namba moja wa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa chama taifa kwenye hii jumuiya. Nitasimama kidete imara kuhakikisha kwamba namsaidia kazi zake kupitia jumuiya. Nitamsemea, nitamtetea na nitamlinda kwa kauli na matendo. Niwaonye makada wenye tabia ya kukishika chama miguu. Utagombea sana. Utagombea sana na utaendelea kukatwa sana kama hutaki kusapoti Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kinachotakiwa ni wewe kutoa ushirikiano wa dhati, kukisapoti chama, kukisemea na sio kukishika miguu. Wako watu wanajitokeza wanasema, na tutampongeza kwa kazi anazozifanya. Kimekuja siku hizi Kiswahili kinasema mama anaupiga mwingi, lakini kuna watu wanaona nongwa, kwa sababu kama mtu anafanya jambo, kwa nini asisifiwe? Maana yake ni kwamba humuungi mkono anaposifiwa. Sasa naomba mkoti hili kwamba tutaendelea kumuunga mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna yoyote ile. Akifanya jambo jema tutampongeza kwa nguvu zote na tutamtetea. Mimi nikiwa msaidizi wake namba moja kwenye hii jumuiya na mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa, sitakubali jina la mama kuchezewa, na kwamba asiyemtakia mama mema anapopongezwa, labda ni mshauri moja au mawili, akipenda ajinyonge au anywe sumu. Vinginevyo tutaendelea kumtetea na kumsemea. Niwaambie, sisi
Mweleza mwenyekiti wa wazazi taifa, usije ukafurahia kura ulizopewa, ila atimize mahitaji na matazamio ya wanachama na viongozi wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania. Haleluya. Bata mzoefu hafundishwi kuogelea. Lakini haya ni maneno yangu tu kama katibu wa wazazi mkoa wa Arusha. Naamini hutabweteka na kura ulizopata. Kiatu hicho kinakutosha. Ulianza muda mrefu, wakati uliokubalika na Bwana ni sasa.